Alizingu na mapenzi ya kweli akayapoteza, zile ndoto za kumbembeleza kazipoteza.
Hivi wewe umekuja kufanya kazi hapa au umekuja kucheza?
Kwani kicheza kuna shida gani?
Unasemaje? Nauliza tena, narudia. Nilipokutoa huko kwenu kukuleta hapa, ulikuja kucheza au ulikuja kufanya kazi?
Yote mawili.
Hivi wewe binti unanichukuliaje kwanza? Yaani siku hizi umepata kibesi mpaka bosi wako unampandishia sauti, si ndio?
Eti bosi. Ungekuwa bosi ungeniacha na mume wako hapa.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo nilipokutoa mimi, nilipokufuata kukutoa kwenu uje unisaidie hapa kazi. Kwa hiyo nilikufuata ili uje uwe mke mwenzangu, si ndio?
Malaya mkubwa wewe. Wewe na utawala wako ndio ulisababisha.
Unasemaje wewe? Mimi niliyekuleta hapa na wewe ni nani anayestahili kuitwa malaya?
Wewe na familia yako.
Na familia yangu, si ndio? Kwa hiyo mimi na mume wangu.
Unasema mume wako. Kwa wanawake gani ulionao?
Hivi wewe dada unanichukuliaje?
Tulie, tulie kwanza. Mbona naona nakuta makelele hapa yani? Kumbe nikitoka huko mnafanyaga hizi kazi eti? Shida nini? Shida nini?
Muulize wewe mwanamke wako.
Kaa kimya wewe mwanaume uliokoswa haya. Yaani mimi naondoka hapa naenda kazini. Nimekuachia wewe mdada wa kazi kama vile akusaidie kazi, ambapo mimi nitakuwepo kule kazini, ambapo nikirudi nitafanya mimi na kazi atanisaidia.
Hauna mali eti kisa utajiri na mali, akaitupa mbali, akajali shilingi,
Wewe umemgeuza amekuwa mkeo. Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje mimi?
Hivi nikuulize. Nikuulize. Hivi unavyoenda ukamaliza hivyo hizo miezi zote. Hivi mimi unadhani mimi ni mwanaume nakula na shiba? Unaona? Mimi nakula na shiba. Huyu ndiye ananisaidia. Kwa hiyo sio ni cha maajabu. Sio ni cha maajabu.
akachelewa, na nilipomwambia alifoka, akafoka.
Hivi wewe mwanaume wewe unajua usinichanganye na wewe.
Hivi
Kwa hiyo mimi nilipoondoka nilikukabidhi kwa nimekuletea mke ambapo atakizi haja zako endapo sitokuwepo, si ndio?
eti kisa utajiri na
Kwa hiyo umeamua kunizalilisha, unanivua nguo mbele ya mdada wa kazi ambao niliyemleta mimi mwenyewe. Huna kazi, yani unalandalanda tu mtaani.
Shida nini?
Mimi naondoka nenda nikafanye kazi, ambapo mwisho wa mwezi nitakapopokea hela ndio hiyo ambayo nakulisha wewe na kukuvisha. Nimeleta huyu mdada wa kazi akusaidie kazi, endapo sipo apike, akufulie nguo na kukupelekea maji ya kunywa. Mimi narudi ninaambiwa kwamba mimi nikitoka, yani wewe unakuwa ni mume wake, si ndio? Nimekuletea msaidizi hapa nyumbani, umemgeuza mkeo.
Kimya, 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 kimya. Mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume. Haibidi unipelekeshe unavyotaka wewe, sawa?
Ah, kwa
Mimi bado nina nguvu, sawa? Nina nguvu, naweza kutafuta nikapata vya kwangu kuliko kukaa hapa na nyanyasika, sawa? Kwa hiyo ina maana umeamua leo hii unisimange, si ndio? Sawa, haina shida. Baki, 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 baki na mali zako. Mimi nitaenda nitafute za kwangu. Hem, tuondoke.
Mwambie huyu mwanamke wako ambao malaya ambao hajatunza kumbukumbu kwa wazazi.
unasemaje wewe? Hivi kati yangu mimi na wewe ni nani malaya?
Umeanza tena.
Hivi
Jamani, shida nini? Ah, naomba
wewe unasemaje wewe?
mnataka mnataka
Hebu nipishe nimuonyeshe. Nataka mimi nikatafute mimi.
hapana. Yaani hapana, yaani hapa hamwezi kupigana. Yaani nisikilizeni. Sasa nyie si mnataka kupigana? Eh? Njoo, njoo tena.
Basi sawa, ondokeni kwangu, ondokeni.
Haina shida. Kwani nini?
Nenda lione.
Nenda huko.
Ah. Sasa mimi napembelezwa, nimempata ananipenda, vidonda vimepuliza, vimeondoka, vimeondoka. Hivi alizani Kufa